Ni pamoja na Dar es Salaam, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Iringa, Njombe, Songwe, Singida, Manyara na mikoa mitano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeamua sasa isiwe tu chini ya 1%, lakini tunataka kufikia 0% ya maambukizi ya malaria ifikapo mwaka 2025. Na tunaendelea kama serikali kupitia Wizara ya Afya na chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na wadau wa maendeleo kununua na kusambaza vitendanishi na dawa za malaria katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya pia kwa kushirikiana na wadau tunafanya ufuatiliaji wa ubora, usalama na ufanisi wa dawa za malaria. Na tumejiridhisha Mheshimiwa Waziri Mkuu pasi na shaka kwamba 96% ya dawa hizi zina uwezo wa kutibu malaria kwa 96%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kushirikiana na wadau pia tunaendelea kutoa elimu na taarifa mbalimbali kuhusu malaria. Tunazo changamoto mbalimbali ambapo changamoto kubwa ni mbili. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni usugu wa mbu dhidi ya dawa aina ya Pareto ambayo hutumika kwenye vyandarua vyenye dawa ambavyo vimekuwa vikitumika hapa nchini kwa muda mrefu. Mpaka sasa zaidi ya 70% ya mbu wamejenga usugu dhidi ya dawa hii. Ili kutatua changamoto hii, wizara imeamua kusambaza vyandarua vipya vyenye viambata aina ya BPO. Aidha, tutaendelea pia kushirikiana na wadau kukabiliana na usugu wa dawa wa mbu, lakini pia tunaangalia uwezekano wa kutumia vyandarua vya kisasa au new generation net. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto ya pili ambayo tunakabiliana nayo ni uhaba wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa malaria wa mwaka 2021 na 25. Na afua ambayo haijapata wadau wengi ni ile afua ya kunyunyiza viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ya mbu, lakini pia upuliziaji wa viuatilifu ukoko katika kuta za ndani ya nyumba. Kidogo afua hii haijapata wadau. Na tumeangalia tuna halmashauri takriban 61, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo zinapaswa kupata afua hii ya kupuliza viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ya mbu, lakini pia na kupuliza viuatilifu ukoko katika kuta za nyumba. Sasa hivi tunafanya katika halmashauri 6 tu za Kasulu, Kibondo, Kakonko, Biharamulo DC, Bukombe na Ukerewe DC. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu kwamba utawashukuru wadau wetu wakubwa ambao wanatusaidia katika mapambano dhidi ya malaria, na hususani ni pamoja na serikali ya watu wa Marekani, serikali ya Uswisi, Global Fund na shirika la afya duniani. Lakini tumeona sisi kama Tanzania tujiongeze, tuangalie ni jinsi gani tutakuwa na mkakati wa kuongeza rasilimali fedha za Askofu Mkuu Baraza la Maaskofu. Mheshimiwa Rais pia amemteua. Baada ya hotuba hako tutakuomba utuzindulie rasmi baraza hili. Wajumbe wa baraza hili ni pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeshaona kazi ya Mheshimiwa Nape, tuliamua kabisa, Rais aliona amteue ili tuyabane pia makampuni ya simu katika kutafuta rasilimali fedha, lakini pia na vyombo vya habari katika kutoa elimu na taarifa dhidi ya malaria. Lakini baraza hili pia linaundwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Wilson Mahela Charles. Wao ndio watekelezaji wakuu wa masuala ya mikakati ya malaria. Tunaye pia Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim James Yonazi, naye ni mjumbe wa baraza. Lakini pia tunaye Katibu Mkuu Dr. Hassan Abasi, yeye ni Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Rais pia amemteua Dada Angelina Ngalula, mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation, kuwa mjumbe wa baraza. Sijui kama yuko pale, naomba asimame. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Theobaldi Sabi, mwenyekiti Umoja wa Mabenki Tanzania. Bwana Sabi, nadhani leo wana kazi maalumu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amemteua Simon Peter Shayo, makamu wa Rais AngloGold Ashanti Tanzania, kuwa mjumbe wa baraza. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Saidi Salim Bakhresa, mmiliki wa Salim Bakhresa na Company Limited, kuwa mjumbe wa baraza. Lakini pia tunao viongozi wetu wa dini akiwemo Askofu Dr. Frederick Shaw ambaye ni mwenyekiti Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Askofu Shaw tunaye hapa CCT. Tunaye Mufti Abubakari Zuberi, Shehe Mkuu wa Tanzania na mwenyekiti wa BAKWATA. Tunaye Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki TEC. Tunaye Biang Kimaro, rais wa klabu ya Rotary Tanzania. Mheshimiwa Rais pia amemteua Dr. Ellen Senkoro ambaye ni mkurugenzi wa Benjamin Mkapa Foundation kuwa mjumbe wa Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, katika kila watu 100 nchini Tanzania, watu 77 wana umri wa chini ya miaka 35. Asilimia 77 ya Watanzania ni vijana. Imempendeza Mheshimiwa Rais kumteua Nasibu Abduli maarufu Diamond Platnumz kuwa mwakilishi wa vijana katika Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria, akiwakilisha wasanii wanaume. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Diamond ana followers, ana wafuatiliaji milioni 15.9. Kwa hiyo akiandika tu sio kila homa ni malaria, inawafikia watu milioni 15.9 ndani ya sekunde moja. Lakini pia Mheshimiwa Rais amemteua Zena Yusufu Mohamed Shilole, mwakilishi wa vijana wasanii wanawake, kuwa mjumbe wa Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mjumbe mwingine ambaye anawakilisha vijana ni Bi Faraja Kota Nyalandu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Shule Direct. Na Shilole ana wa followers milioni 9.8, lakini uzuri wa Faraja, yeye anafanya mambo ya STEM, science, malaria na mathematics katika shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo pia tunaamini atakuwa na mchango mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ndio wajumbe wa baraza, na baada ya kutoa maelekezo na hotuba yako tutakuomba utuzindulie rasmi. Kazi za baraza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kusaidia kutafuta rasilimali kwa ajili ya kutekeleza afua za malaria ambazo hazikuweza kupata fedha kutoka kwa wadau wa maendeleo.